Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 23 aya 27 hadi 32. Yesu alisema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, katika tafakari neno la Mungu siku ya leo, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Monika, leo Yesu Kristo anatuonya kwa mara nyingine sisi ambao tunajionyesha kwa nje kwa mfano wa makaburi yaliyopakwa chokaa na kupambwa na mataji mbalimbali. Yesu Kristo anataka sisi ambao kwa nje tumepambwa katika hali ya uzuri, tunajipamba katika hali ya utakatifu wa nje, lakini ndani yetu tumejaa mifupa. Ni kama makaburi ambayo yamepambwa kwa mataji mbalimbali, lakini ndani yake kumejaa mifupa. Ndugu zangu, Yesu Kristo anataka leo kwa nje yatupasa tujionyeshe kuwa ni watu wema, watu wanaoweza kuulinda uzuri wa utakatifu wa nje. Kwa nje tunaweza kuwa na heshima na wadhifa wa hali ya juu, lakini moyo wetu unakuwa na dhamiri iliyokufa. Mawazo yetu yanakuwa maovu. Muonekano na tabia yetu kwa nje inaonekana ni safi, lakini kwa ndani mioyo yetu imekufa. Tumwombe Mtakatifu Monika, yeye aliye mama wa Mtakatifu Agustino, aliyejitahidi kumpendezesha Mungu kwa matendo yake mema na hatimaye akambadilisha Mtakatifu Agustino na hatimaye amekuwa mtakatifu, yaani kwa mapendo yake kwa mwanaye mpendwa Mtakatifu Agustino. Leo hii tunaonja baraka yake. Tumuombe Mtakatifu Monika atuombee ili sisi tusiwe makaburi tunayopambwa kwa nje, lakini ndani yetu tumejawa mioyo iliyokufa. Tafakari ya neno la Mungu siku ya leo imeletwa kwenu na mimi Padre Fulko Sigifridi Kapinga wa Jimbo Katoliki la Lindi, kutoka parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji, nikiwa paroko wa parokia ya Rondo. Tumsifu Yesu Kristo.